Assalamu alaikum warahmatullah. Wafundisheni wanenu sura hizi mbili na Ayatul Kursi. Sura hizi mbili na Ayatul Kursi. Watoto hawa sio kwamba muda wote tunao sisi mbele ya macho yetu. Wakati mwingine tunaenda makazini, tunawacha watoto majumbani na wadada wa kazi na majirani, watoto wanacheza mitaani, hatuwaoni. Wakati mwingine baadhi ya watoto wetu wanasoma katika mashule ya boarding, wanakaa huko, hatuwaoni mpaka baada ya miezi 6 au 3, kipindi cha likizo, wanakuwa mbali na upeo wa macho yetu. Mfundishe mwanao, mkaririshe sura hizi tatu. Kinga ni bora kuliko tiba. Awe anazisoma kila siku asubuhi na kila siku jioni. Sura hizi inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Allah atajalia kama kuna shari yoyote atakayokuwa anakusudiwa nayo, basi shari hiyo itamwepuka, kama ni uadui, kama ni mashaitani, kama ni sihiri, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa kupitia sura hizi shari hizo zitamwepuka. Sura zenyewe ni qul a'udhu birabbil falaqi na qul a'udhu birabbin nasi na Ayatul Kursi. Kila siku awe anazisoma hizi mara tatu tatu, qul a'udhu birabbil falaqi na qul a'udhu birabbin nasi na Ayatul Kursi. Jitahidi sana mwanao azihifadhi hizi, awe anazisoma, uwe ndio uradi wake wa kila siku, akitoka asubuhi kwenda shuleni, usiku kabla hajalala, awe anazisoma, anapuliza mikononi, anajipaka mwilini. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakuna shari itakayoweza kumfikia.